Shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema idadi ya watoto nchini Haiti waliosajiliwa na magenge yenye silaha imeongezeka kwa asilimia 70 katika kipindi cha mwaka mmoja. Shirika hilo limeonya kwamba watoto wanakaribia asilimia 50 ya idadi hiyo, ambayo inatisha kwa kulinda ustawi wa maendeleo ya watoto nchini humo. Wamesema ongezeko hilo la usajili wa watoto kwenye magenge hayo ya uhalifu yanachochewa na ongezeko la machafuko, umasikini, ukosefu wa elimu na miundombinu mibovu inayokaribia kusambaratika. Haiti imehangaika kutokana na miongo kadhaa ya kuyumba kwa hali ya kisiasa, lakini katika miezi ya hivi karibuni nchi hiyo imeshuhudia ongezeko kubwa la machafuko, huku magenge ya uhalifu yakiendelea kudhibiti asilimia 80 ya mji mkuu wa Port-au-Prince. Na takriban watu 24 kati ya 70 wamefariki baada ya boti mbili zilizokuwa zimewabeba raia wengi wa Somalia kupinduka katika pwani ya Madagaskar. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Somalia imethibitisha kutokea kwa ajali za boti hizo, ambapo kwa sasa juhudi za uokoaji bado zinaendelea. Boti hizo mbili zilibeba abiria 70 na ziligunduliwa zikiwa ziko karibu na pwani ya kaskazini mwa Madagaskar katika bahari ya Hindi. Kwa mujibu wa mashuhuda walionusurika katika boti hizo, wamesema walikuwa ni wahamiaji wa Kisomali waliopanga kufika katika kisiwa cha Ufaransa cha Mayotte kwa lengo la kupata hifadhi. Hivi karibuni vijana wengi kutoka Afrika wanatumia njia hatarishi kusafiri kwenda Ulaya kwa lengo la kutafuta ajira na wana matumaini ya maisha bora. Hata hivyo, mamlaka ya Madagaskar imeendelea kutoa onyo kwa usafirishaji wa binadamu haramu ambao umekuwa ukimaliza maisha ya watu wengi.